To talk with men kidogo. I want to talk with men. Akina babas, akina baba. Wajua, most of the time watoto mara nyingi ukimuuliza nani, who's your favorite between mom and dad, huwa wanasema mara nyingi ni baba. Ah, ni mama, kunradhi. Yaani mingi ukipiga survey utapata wengi wanasema kwamba ni mama. Why? One, let me tell you. Sasa hivi kwa mfano, I know the father is the provider, yeah. Hata school fees ambayo mama upeleka bank kulipa, labda mzee ndio upeana. Hiyo shopping ambayo umefanyiwa ukienda shule, mzee ndio alitoa pesa. But now that he is committed kwa kazi sana sana, anamwachia mama labda afanye majority ya majukumu pale kwa ajili ya maisha yako. But hawa watoto they fail to understand kwamba pia wazee they play a major role in their lives. So kitu inafanyika ni kwamba wanaona tu mama ndio yuko present each and every time. Why am I saying this? Admissions ziko zinafanyika. Mzee, kama uko busy, omba hata ka off ka siku moja. Andamana na huyu mtoto, mama na mzee, pelekeni huyu mtoto hapo shule afanyiwe admission, wote mkiwa eh? Mnatembea wote, muende muwapeleke wote, mzee ukue na mama mkue, nyote hivyo wawili, wazazi wote wawili muende na huyu mtoto. Ikifika saa zingine pia kwa wale wanaenda shule za boarding, unapata each and every month wakati wa visiting, mama ndio huenda, licha kuwa alitumiwa labda fare na mzee, lakini yeye ndio huenda kila wakati. Sasa unapata mtoto amemaliza miaka 4 shule, mzee hata hajawahi kukanyaga huko. So mtoto akiulizwa, wewe unapenda nani kati ya mama na baba? Yeye anakuambia tu anapenda mama. Kwa nini? Kwa sababu saa zingine pia baba anakuwa busy sana to that extent ambayo pia akutani na mtoto wake under some circumstances. Kwa hivyo mimi I'm just urging all men, licha ya kuwa I know we are so busy looking for money, looking because we are the providers, we are the heads of these families, but that one should not limit us. Kwa mfano kama una mtoto inafaa jiunge na university, inafaa jiunge na grade 10, na mzee unasikiliza asubuhi ya leo unasema ati mama yake ampeleke. No, you must be present. It is very important. Huyu mtoto atafeel vizuri sana. Na pia ikifika kwa wale wanaenda boarding school, mzee, create some time, go and visit this kijana wa kwako. Hata mnaweza enda na mama saa zingine. Najua unatuma pesa ndio, lakini sasa utafanyaje? Inabidi unafika hapo kidogo. I know wazee wanakuwa busy sana. Sasa watoto nyinyi mnadhani tu wa mama ndio wanawapenda. No, pia hawa wazee wanawapenda sana. Don't confuse. Hawa wazee wanawapenda sana, ndio maana wanawatafutia kila wakati.